Jambo kama hili.
Mwezi huu wa Septemba kwa mfano ni mwezi ambapo tunaadhimisha dunia mzima saratani miongoni mwa watoto na vile vile saratani ya wanaume ama prostate cancer. Pengine mwezi wa Oktoba vile vile tutakuwa tunaadhimisha ile saratani ya titi. Hebu tueleze, karne hii ni ya 21, ujumbe ni upi mahususi utakaopita pengine pale nje, tuwaeleze vipi watazamaji wetu, na pengine tunapogusia hii saratani ya watoto sana sana, unaweza tuambia tuko wapi kama taifa, ni kipi ambacho watu hawafahamu kuhusiana na hii saratani miongoni mwa watoto?
Sasa hapa nchini Kenya tunapata zaidi ya wagonjwa 42,000 kila mwaka wako na ugonjwa wa saratani, na kati ya hawa wagonjwa 28,000 wanaaga. Sasa ni janga kubwa, na tukijumulisha tunaona ya kwamba saratani is the third leading cause of death in our country. Number one huwa ni infectious disease, number two ni cardiovascular disease, alafu namba tatu ni hiyo saratani. Na tukiangalia serikali yetu imepiga hatua kubwa sana. Nikiangalia miaka 10 iliyopita na sasa kuna mabadiliko. Ya kwanza ya kwamba serikali yetu imeweka vituo mingi za kutibu saratani national. Kwa mfano kuna Kenyatta University, Kenyatta Hospital, Moi Teaching Referral, kuna zingine kwa county chemotherapy centers, kwa mfano Machakos, Nakuru, Mombasa. Hiyo tu ni kuname tu baadhi ya hizo centers. Na pia tuko na chuo kikuu ama vyuo vikuu vingi, tuseme University of Nairobi, Moi University kule Eldoret na Jomo Kenyatta University, zote ziko zinaangazia mambo ya saratani. Tunaweza saidia aje madaktari tutibu, madaktari wanapata funzo, pia ma nurses, ma radiotherapists na ma physicist, Technical University of Kenya. So kuna vitu vingi zinaendelea apart from human resource infrastructure imewekwa mzuri, lakini bado tuko na kazi mingi. Serikali yetu iko na kazi mingi ya kufanya ili kufikia yule mwananchi wa kawaida, na tunashukuru hiyo hatua ambayo imechukuliwa. So hapa nchini Kenya watoto hawaathiriwi na saratani sana kama watu wakubwa, na kiwango cha watoto ni kama 3,500 kila mwaka wanapatikana na saratani. Na hii ni sababu ya kwamba watu wakubwa miaka inachangia mtu kupata saratani, uvutaji wa sigara, kutumia pombe kwa wingi, yani zile lifestyle. Lakini kwa watoto hizo lifestyle haziko. Sasa wengi wao wanapata saratani sababu ya genetic factors, ama labda wameinherit some genes, bad genes kutoka kwa wazazi wao. Na saratani kwa watoto bahati mzuri huwa inatibiwa na ikapona kabisa kama wamegunduliwa mapema. Na ni vizuri mzazi akuwe mwangalifu na hata walimu wakuwe waangalifu sana kwa watoto. Akiona mtoto shuleni anaanza afya yake inadhoofika, anakataa kucheza, anakataa kukula, ni vizuri usiseme mtoto anakataa tu kucheza labda ni akolezi. Inaweza kuwa labda ni ugonjwa wa saratani. Na zile saratani ziko common sana kwa watoto tunapata ni leukemia, yani blood cancer, yani saratani ya damu. Kuna saratani ya figo, saratani ya macho, na hizo ndio baadhi tu zile ziko common, na pia saratani ya lymph nodes, yani lymphoma.
Swala la wagonjwa wengine kusafiri kwenda kupata tiba India kwa mfano, ni nini ambacho tunakosa kama taifa? Inafikia kwamba mgonjwa sasa akishapata saratani anaanza kupiga mahesabu, sasa nahitaji hela fulani, lazima nisafiri. Kuna bainisha kati ya wale ambao pengine wanapata tiba humu nchini na wale ambao wanaenda kupata tiba pengine katika mataifa ya ng'ambo.
Sasa saratani ni ugonjwa kama magonjwa zingine, na ni vizuri ukipatikana nayo ukuwe na hope. Usianze kuhuzunika ya kwamba hakuna matibabu, sababu daktari anatibu na Mungu anaponya, na always kuna ile unaweza bahatika ukatibiwa yako na ukapona kabisa. Na najua vile nimekaa kwa hii field ya saratani, nimeona wagonjwa wengi sana wametibiwa na wakapona na wanaendelea na maisha yao. Hapa nchini Kenya kuna vituo mbalimbali za kutibu saratani. Mojawapo ni ya Texas, lakini vile nimewaangazia hapo Kuna national hospitals kama Kenyatta Hospital, Kenyatta University, Moi Teaching Referral Hospital, kuna county hospitals zinatibu saratani. Sasa unaweza pata tiba hapa Kenya. Kwa mfano ukihitaji upasuaji, tuko na madaktari wamehitimu mambo ya upasuaji. Ukitaka chemotherapy, madawa ziko. Ukitaka radiotherapy, tuko na mashini za kutibu hiyo ugonjwa wa saratani. Kuna wachache ambao matibabu yao haiko hapa nchini Kenya, kwa mfano bone marrow transplant, hao yenyewe wanaweza enda ng'ambo, na ama wale wanahitaji very specialized treatment ambayo haiko hapa nchini Kenya, pia wako na uhuru kutibiwa kule India ama hospitali yoyote nje ya nchi ya Kenya. Lakini naweza sema mambo ni tofauti kulingana na miaka 10 iliyopita na sasa, na naweza sema kuna hospitali hapa nchini Kenya ambazo zinaweza manage hiyo saratani, na kuna madaktari ambao wanaweza kuassess hiyo ugonjwa wako, wakwambie hii unaweza tibiwa hapa, na kama sio ya kutibiwa hapa watakueleza, na ni asilimia kidogo ambao wanaweza enda India. Na tukiangazia kwamba bima ya kutibu saratani, kusimamia ama kulipia, NHIF imesaidia wagonjwa wengi sana hapa nchini Kenya, na inalipia ugonjwa wa saratani, ikuwe upasuaji, chemotherapy, radiotherapy kwa hospitali za serikali na pia za kibinafsi. Tuseme kama hospitali za serikali iko comprehensive, yani inaweza simamia karibu kila kitu. Kwa hospitali za kibinafsi kuna limit. Kwa mfano radiotherapy inasimamia sessions kama 20, chemotherapy itasimamia sessions 6 kama ni basic, alafu kama complex ni sessions 4 kwa mwaka. Pia inasimamia mambo ya upasuaji depending na type ya upasuaji mgonjwa wa saratani atafanyiwa, inasimamia kiasi. Sasa itategemea tu ni hospitali gani umeenda, na pia kuna bima zingine ambazo zinasaidia. Kama wewe umeajiriwa, labda uko na bima ingine kama AON ama uko na AAR kwa mfano. Ni kusema tu Jubilee ziko mingi sana, General Accident, hizo bima zote naona wanalipia wagonjwa.
Tunapomalizia malizia, daktari, unavalia viatu vingi. Wewe ni si daktari tu, wewe ni mhadhiri vile ulivyotueleza awali, vile vile wewe ni mama, wewe ni mke, na pia unasafiri sana. Mara nyingi tunaona uko katika maeneo mbalimbali. Sijui unaekaje haya yote kwenye mizani, ila baadaye unaona kwamba pengine yote yanaenda shwari.
Mi nafikiria Mungu anakupea kile unaweza handle, na ukibalance vizuri waweza fanya haya maneno yote. Sababu nitasafiri labda kwenda kupata ujuzi wa kisasa wa kutibu saratani, tunaenda conferences, na huwezi kaa tu na ile knowledge ya kitambo. Ni vizuri upate mambo ya kisasa, kuna research inaendelea. Sasa ukienda kule nje unapata matibabu inaenda namna gani, na ndio sababu huwa nasafiri. Halafu pia kwenda holiday na familia ni vizuri, na nikirudi ni kama ni kazi, ni kazi. Najaribu sana na pia kufanya na wenzangu, kuna teamwork, na hiyo support system pia inakusaidia kuachieve hizi mambo zote, sababu kuna nurses wanapeana chemotherapy, kuna madaktari wananisaidia, kuna maphysicist, kuna matherapist. Sasa it is a team, sababu sio tu mtu mmoja, na nafikiria hiyo ndio njia ya kuenda, ya kwamba ufanye kazi na wenzako.
Bila shaka changamoto pengine ni zipi?
Changamoto ni mingi, na kwa mfano labda wagonjwa wengine wanakuja kama wamepoteza hope, yani wame lose hope kabisa kwamba hii ugonjwa wao itapona. Sasa unajua hiyo pia inanipea wasiwasi. Ama wame delay kukuja hospitali, wamekuja kansa kama kansa imeenda kiasi stage 3 na 4, hapo pia ni shida. Kama hawana bima NHIF na wewe uko na saratani, unaona inakuwa ngumu, utalipia aje matibabu? Na pia kufanya kazi, uko na wafanyikazi wanahitaji kulipwa mishahara, pia hiyo ni changamoto because you need to Natakana uwalipe, hao ni wafanyikazi wako, na wakati mwingine labda hauko tayari kulipa sababu haujapata hela za kutosha. Tuko pia na loans tunalipa za bank, sababu hii hospitali haiwezi simama bila mfadhili, na hiyo ufadhili huwa inakuja kwa kutumia loan ya bank. Lakini through hayo yote tunashukuru Mungu ya kwamba tunaendelea na matibabu ya saratani pia ni ghali. Sasa kununua hizi mashini, kununua dawa za saratani pia zote ni bei ghali. Sasa hizo tu ni baadhi ya changamoto zenye huwa napitia.
Lakini vile vile umehusisha wasanii sana. Tutaona kwamba hata tunapozungumza hapa kwenye hii wadi kwa mfano, utasema kwamba moja ilifunguliwa na mwanamuziki Rick Ross kwa mfano. Tumeona picha ambazo ziko katika maeneo hapa zimetundikwa kwenye ukuta, uko na kina Diamond, uko na wasanii kama vile Red Sun, tumemwona Waiguru vile vile gavana wa Kirinyaga mkiwa kwenye mbio. Kwa nini unaamua kuhusisha baadhi ya hawa watu ambao ni mashuhuri ama wasanii, wanamuziki, pengine katika kufikisha huu ujumbe kwenye vita dhidi ya saratani?
Sasa mimi mwenyewe na one of my hobbies ni music. Sasa ndio naona muziki iko sana, niko passionate sana na muziki. Na tukiangazia mambo ya hao wasanii wanasaidia apart from kuendeleza mambo ya muziki, pia wanaweza weka voice yao kwa mambo ya saratani. Na vile tumeona ya kwamba saratani ni janga kubwa, sio tu Kenya, ni dunia mzima. Na message nitakana ifike, na ni message ya hope. Na hata msanii akiambia mgonjwa wa saratani, akimpa ile moyo, akimuencourage, unaona hata mgonjwa anaweza pona. Kwanza Solomon Mukubwa ni analetanga spiritual healing kwa wagonjwa wa saratani. Wale wa Uwezo Cancer Support Group members wanampenda sana, sababu alikuwa anakuja anawahubiria, tunahubiri pamoja, naombea wagonjwa na walifurahi sana. Na hiyo unajua, ugonjwa pia iko kwa mind na kwa mwili, na hiyo spiritual healing, psychological healing inasaidia sana, sababu mind ikikuwa relaxed, hata daktari akikupea dawa unapona vizuri.
Kutoka hapo sasa mi nikamaliza matibabu yangu 2017, na kutoka huo wakati hakuna kitu nimesikia tena, na kila wakati after 3 months nilikuwa napigwa picha hiyo MRI inaoneshana hakuna kitu hata kimoja. Haya, ikaenda after 6 months tena napigwa. Sasa daktari akasema niwe nikipigwa after 1 year. After 1 year ikipigwa bado hakuna kitu. Sasa tukaamini mi nimepona, hakuna dawa hata moja nimekunywa. Vile nilitreatiwa ni hivyo na ni hivyo, na ikaisha hivyo na ikaisha hivyo. Hata nikifanyiwa pap smear hakuna kitu.
Hii ni kujitia moyo, ukunywe madawa. Sometimes unajua ukiwa huko nje kuna kuanga na challenges mingi, na wakati watu wanasikia mtu labda amekuwa mgonjwa na hii kansa, wataweza kukutoroka, hata tuseme ma relatives wanakuogopa, wanaona huyu ako na kifo mbele yake. Sasa mimi kitu yenye nitaweza ambia watu, cancer is not a death sentence. Watu hupona, bora tu ujiamini, ujikubali kwanza. Kitu ya kwanza ni kujikubali. Ukijikubali na uombe Mungu na ukunywe madawa, uende ile process yote hospitali wamekuambia, watu wanapona.
Ndoto, maono, mfano miaka 5 kutoka sasa.
Ndoto bado ni kuendeleza ujumbe ya kwamba saratani iko na tiba, na pia hospitali yetu iendelee, iende labda mpaka second, third floor, fourth floor. Hapo ndio ndoto iko. Na pia serikali yetu iendelee kuweka madaktari wengi wa kutibu saratani na hospitali, ili baada ya miaka 5, 10 tutaona ya kwamba wagonjwa wetu wa saratani watakuwa wanapata access to cancer care kwa dharura, na ndio tupate wengi wanapona.
Na tukiwa kwa hiyo hoja, pengine kufikia sasa mmefikia, najua ni wengi ambao wamepitia hapa, pengine mmefikia wagonjwa wangapi hivi, na najua kuna wengine pengine pia wako kwa pengine ufadhili maalum hivi, pengine kama unaweza taja tu kidogo hapo.
Sasa kwa mwaka hapa tunaona wagonjwa karibu 3,000, between 2000 to 3000 new cases kwa mwaka. Na tangu hospitali ianzishwe mwaka wa 2010 tumeona karibu wagonjwa 30,000.
Naam, asante sana. Ndio maanake wewe ndio shujaa wetu Jumamosi ya leo, muendelee kutekeleza huu wajibu. Tunajua sio mteremko. Ehe, asante sana. Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, huyo amekuwa ni Daktari Catherine Nyongesa. Sitaki niongeze wala nipunguze, bila shaka ujumbe umefika. Mwezi huu wa Septemba ikizingatiwa kwamba tunaadhimisha saratani miongoni mwa watoto. Kutoka kwangu Cecilia Wakesho Mathuva, sina la ziada hadi wakati mwingine, kwa heri.